Jana kuna mtu alinitagi katika posti hii hapa ambayo ipo katika page ya Instagram ya huko nchini Nigeria, inaitwa The Mix Niger, ambayo ukiangalia katika profile yake sio kubwa sana, ina followers kama 61.9. Katika hii hapa post walikuwa wameweka, hii hapa ni biography ama tuseme profile ya Diamond Platnumz katika akaunti yake ya Apple Music. Katika hii hapa profile huku chini, haya maelezo ambayo yalikuwa yameandikwa yalikuwa yanaelezea kwamba Diamond Platnumz mwaka 2020 amekuwa msanii wa chini ya jangwa la Sahara kuwa na zaidi ya views bilioni 1. Na hapa sasa wakaeleza leaping ahead of such stars as Davido, Drake boosted Wizkid and P Diddy protege Burna Boy. Of course hawezi kuwa Diamond ndo ameandika hivyo, atakuwa ni watu wamepewa hii kazi kufanya hizi kazi. Unajua tena management inatafuta mtu ambaye anaandika profile vizuri, ndivyo ambavyo inafanyika. Sasa huyu ambaye amemwandikia hii hapa amesema kwamba, ama hiyo profile inavyosomeka sasa ni kwamba Drake boosted Wizkid, kwamba Wizkid ameboostiwa na Drake kufika hapo alipo, lakini pia mshikaji wake au mtu wa karibu na Diddy ambaye ni Burna Boy, kwamba mafanikio yao hawa kina Wizkid ni kwa sababu ya Drake na Burna Boy ni kwa sababu ya ukaribu wake na Diddy. Sasa hawa jamaa katika caption wakaandika wahala. Wahala maana yake ni matatizo. Wa Nigeria wanalitumia sana hili neno. Diamond Platnumz update his Apple Music bio as he described Davido as an international superstar and described Wizkid that Drake boosted his career while P. Diddy boosted Burna Boy career. Hawa ndio waliandika hivi. So huyu aliponitumia hii nikasema oh, sio kipeji kidogo tu, kwa hiyo nikawa nimepuuzia. Sasa leo hii story ama hii hapa screenshot ya hii profile ya Diamond Platnumz imetua katika page kubwa zaidi nchini Nigeria ambayo ni Instablog Niger. Ukiangalia hawa jamaa wana followers milioni 4.8. Na katika story yenyewe sasa hii hapa ukiangalia hapa wameandika singer Diamond Platnumz shades Wizkid and Burna Boy, yani kama vile amewachana, something like that. Na katika caption wakaandika singer Diamond Platnumz shades Wizkid and Burna Boy. Na ukienda huku mbele unaona hiyo hiyo ambayo imeandikwa kwamba 2020 Diamond Platnumz alikuwa msanii mwenye views nyingi zaidi YouTube kwa nchi za chini ya jangwa la Sahara kwa kufikisha zaidi ya views bilioni 1 video zake hizo, na kwamba leaping ahead of such stars as Davido, Drake boosted Wizkid and Diddy protege Burna Boy. Hii imetafsiriwa kwamba kama amewachana Wizkid na Burna Boy, lakini Davido yeye kamuita international star, yani mwanae. Ndivyo ambavyo wameitafsiri wa Nigeria. Sasa imekuwa ni story kubwa sana kwa sababu imetua katika hii hapa page ya Instablog Niger. Bila shaka ndio maana imekuwa hivyo, kwa sababu ni kitu ambacho kinatuma ujumbe ambao sio mzuri sana kwa Diamond kwenda kwa Burna Boy pamoja na Wizkid. Ukiangalia sasa hivi profile ya Diamond imebadilishwa hiyo, wameedit, wameitoa kwa sababu sio nzuri. Sasa hivi ilichobaki imekuwa ni in 2020 he became the first sub-Saharan African artist with more than 1 billion video views. Hiyo ya Drake boosted Wizkid na P Diddy protege ambaye ni Burna Boy wameiondoa kwa sababu it doesn't send a good message kwa wasanii hawa ambao kama Wizkid ni mwanae, unajua tena, japokuwa Burna sio mshikaji wake kiivo, lakini Wizkid unajua tena ushafanya kazi, ulikwenda Zanzibar kule, hapa Dar alimleta kwenye Wasafi Festival akiwa na Tiwa Savage, unajua. Kwa hiyo it's not a good message kwa Diamond kwenda kwa Wizkid. Na kama nilivyosema ni kwamba sometimes hizi profile sio kwamba msanii mwenyewe anaziandika. Kwa msanii mkubwa hizi ni kazi ambazo zinafanywa na watu wengine. So unaweza akawa amempa mtu ambaye ndo akaandika hivyo akidhani kwamba labda ni kitu kizuri kumdescribe Diamond, kwa kuwa ni ukweli, lakini it doesn't send a good message. Na hata niliona pia kwenye hii hapa post ya The Mix Niger, wengi walikuwa wanasema the truth is bitter, kwamba ukweli lakini tu kama hivyo, kwa sababu unajua tena diplomasia inakuwa sio nzuri. Lakini ukienda kwenye page ya hawa Instablog Niger, naona ndio hivyo, kuna watu wanacheka. Kwa mfano huyu anasema Drake boosted, akaweka emoji ya maswali, FC will finish, ukimaanisha kwamba hawa ni mashabiki wa Wizkid ambao ni Wizkid FC.
Kwamba watammaliza. Ndio maana anasema kwamba haikuwa nzuri kuwepo kwa kitu kama hicho kwenye profile yake, na ndio maana kwa kuona kwamba sio kitu kizuri imeondolewa kwenye profile sasa hivi, lakini it's all over there kwenye page za Nigeria, na kama ndio hivyo wana discuss kitu kama hiki. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.